Nimeambia kwamba zoezi zima lilitokea yani Jumatatu.
Jumatatu wiki iliyopita.
Jumatatu ya wiki iliyopita. Kwa mpaka mimi napata issue zima taarifa, ina maana ilipita wiki moja. Yes. Na matibabu yalikuwa sio sahihi. Sababu nilimchukua alikuwa na usaha, alikuwa na nani anatoa harufu. Basi nikafika, nawashukuru sana madaktari kwa kweli, wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Sababu nilivyowaeleza wakaanza dressing na nini, wakampa dawa zile za kupunguza. Maana inaonekana hakuwa amechoma dawa hata ya kuua bakteria. Alikuwa anatibiwa tu hivyo kienyeji ndani kwa ndani.
Aliyechukua nani, aliyekupa taarifa wewe ni nani?
Okay, mimi taarifa nimepewa na afisa mtendaji kata husika ya Msowero.
Jumatatu, Jumapili jioni.
Yeah, Jumapili jioni. Sababu nimeingia hapa Jumapili usiku saa 4, saa 12.
Na huko hospitali umemletaje? Umemleta kwa reference gani? Na
Nilipofika hapa nikaongea na Malia, Afande Malia. Nikamwambia Afande Malia niko hapa. Mimi ni mlezi wa kituo cha watoto yatima, niko hapa Dumila na kuna issue ya watoto pia kulawitiwa huko Msowero. Alishughulikia Afande Malia, tulisaidiana mpaka nimefika hapa Point. Lakini nilipopata issue ya huyu pia nikampigia moja kwa moja, nikamwambia niko hospitali, niko na mtoto moja mbili tatu. Akaniambia Madam Karo, endelea na matibabu na mtoto, sisi asubuhi tutakuja. Kweli asubuhi yeye na Afande Beti wakaja, akamwangalia mtoto, wakatoa ile PF3, matibabu ya mtoto akaendelea kama kawaida.
Naitwa Dr. Selemani Sakoro, Medical Officer in Charge, mganga mfawidhi wa St. Joseph hapa Dumila. Tumempokea mtoto juzi jioni majira ya saa 12 akiwa ana majeraha sehemu ya makalio ambayo yanaonyesha yamesababishwa na kuungua kwa moto. Majeraha yalikuwa yanaonyesha kama ni ya siku 3-4 hivi nyuma, sio majeraha mapya. Tumempokea, tumemwanzishia matibabu kwa sababu alikuwa anaonyesha kuna tayari maambukizi, kwa hiyo tumemwanzishia dawa za kuzuia maambukizi yasiendelee na baadaye na matibabu ya jeraha lenyewe. Na sasa hivi anaendelea na matibabu, kidogo hali yake inaendelea kuimarika. Hiyo ndio hali halisi ya mtoto.
Maambukizi ya nini?
Maambukizi ya vimelea, yani bakteria infection yani.
Na wakati mnampokea alikuwa na hali gani?
Wakati tunampokea hali yake alikuwa amedhoofika, halafu kidonda kilikuwa kichafu, kina maambukizi na ilikuwa inaonyesha kabisa ni cha siku 3-4 zilizopita bila kuwa na matibabu sahihi.
Na internal effect zipoje? Labda mlivyomchukua kwenye vipimo ndani, kwa sababu anaonyesha amepiga sana.
Tumempima, vipimo havikuwa na shida sana, lakini shida ilikuwa kwenye jeraha na ambalo ilikuwa na maambukizi, na ukubwa wa jeraha sehemu yote ya makalio ilikuwa imepata maumivu ya kidonda na sehemu ya mguu kwenye mguu.
Na ni huku tu.
Inaumiza kwa umri wa mfanyiwa, hakustahili adhabu hii ambayo ameipata. Kwa hiyo serikali ya wilaya ya Kilosa tunalaani vikali kitendo hiki cha kusikitisha na cha kuhuzunisha ambacho mtoto huyu amefanyiwa na amepitia katika madhila makubwa sana. Wakati tukimjulia hali na kumpekua zaidi ili kuona kile ambacho kimemsibu, kwa sababu tukio la kwanza ni tukio la kumwagiwa maji moto katika sehemu yake ya makalio ambayo kwa kweli imeathirika vibaya sana na baadhi ya maeneo mengine ya mwili. Huyu mtoto kwa taarifa za awali ni kwamba familia yake, kwa maana mama yake mzazi, inasemekana iko Singida na amekuja eneo la Msowero, kata ya Msowero, kijiji cha Majambaa, kwa ajili ya kuendeleza ama kuendelea na maisha na shangazi yake pamoja na mjomba wake. Mama yake kwa taarifa za awali ni kwamba amepata maradhi ya akili, kwa hiyo familia ikaamua kumhamishia kwa shangazi yake pamoja na mjomba wake. Kwa hiyo bado hatujakuwa na uhakika kati ya tarehe 28 na kurudi nyuma, lakini taarifa zinaonyesha kwamba kitendo hichi kimefanyika siku 4 nyuma zilizopita, lakini jamii na baadhi ya watu walikuwa wakificha ficha bila ya kutoa taarifa katika vyombo vinavyohusika ama katika mamlaka zinazohusika.
Na bahati mbaya sana baadhi ya watendaji wetu nao wamekuwa sehemu ya kuficha uovu huu. Kwa hiyo baada ya kubainika na wasamaria wema ama mama msamaria mwema kujitokeza kumsaidia mtoto huyu, kumchukua na kumleta kwenye kituo cha afya hapa ama kumleta hapa hospitalini, ndio hatua za kumpatia matibabu zimeanza. Niwashukuru sana madaktari ambao wamempokea wa hospitali hii ya Mtakatifu Joseph kwa namna ambavyo wamefanya kazi kubwa sana kusaidia kuokoa maisha ya mtoto huyo, sababu ukimwangalia tu unaona kama si jitihada za madaktari na uwezo wa Mwenyezi Mungu, yawezekana tungekuwa tunazungumzia mengine mengine kwa namna ambavyo ameathirika. Kwa hiyo kazi kubwa imefanyika kunusuru maisha ya mtoto huyu. Lakini wakati tukimpekua sasa hivi pamoja na wenzangu wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ndio tumebaini mtoto huyu amepitia mambo magumu sana kwenye maisha yake, sababu tumebaini kuwa na mapitio ya kuchapwa bakora ambazo tayari zimeshawivia ndani ya mwili wake, na bakora ambazo zinaonyesha kwamba sio za leo, sio za jana, imekuwa kama ni kawaida. Lakini vile vile ameonekana kuwa na mafinyango ambayo amekuwa akifinywa ndani ya mwili wake. Ni mtoto wa miaka 3, lakini mapitio aliyoyapitia ni magumu. Yaani ni magumu sana, hata kuelezea mengine moyo unapata ugumu wa kuyasema. Serikali inalaani vikali vikali sana, inalaani vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto. Lakini serikali inalaani vikali sana baadhi ya wakina mama namna ambavyo wamekosa mioyo na mapenzi ya kuwatunza watoto wao. Lakini serikali inalaani vikali sana vitendo vinavyofanywa na wazazi na walezi ambavyo vimepitiliza ungwana, vimepitiliza utu, vimepitiliza ubinadamu. Kumfanyia mtoto wa miaka 3 ni ukatili wa hali ya juu. Nimeviagiza na nimevielekeza jeshi la polisi, na hili sasa sio la jeshi la polisi pekee, kwa sababu hili sasa ni janga. Kitendo alichofanywa mtoto huyu hili ni janga. Tunataka kukomesha vitendo hivi visitokee tena ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Lakini bahati nzuri, muda mfupi uliopita nilikuwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, naye ameniambia kwamba tunataka kukomesha vitendo hivi ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Kwanza atafutwe popote mjomba wa mtoto huyu pamoja na shangazi wa mtoto huyu, popote walipo watafutwe na wahakikishe kwamba wanapatikana na wanafikishwa kwa vyombo vya sheria. Lakini mbili, mkurugenzi wa halmashauri nimeshamwagiza lazima tupate maelezo, wahojiwe mtendaji wa kata pamoja na afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri kwa uzembe uliopelekea mtoto huyu kuchelewa kupata huduma. Haiwezekani mnakimbiliwa, mnapewa taarifa ya jambo kubwa kama hili, ninyi mnachukulia jambo hili ni jepesi jepesi tu. Kwa hiyo mtendaji wa kata, afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, hawa wote nao ni sehemu ambayo nimeagiza watafutwe na wahojiwe na vyombo vinavyohusika, na kila aliyohusika, kuanzia aliyotenda tukio, kama kuna uzembe ambao umepita kwenye kuharakiza mtoto huyu kupata tiba na kupata matibabu, kila aliyehusika basi mkono wa sheria utamgusa kwa namna wahusika wake ulivyo. Nitoe wito kwa wazazi, lakini nitoe wito kwa wananchi wenzetu. Hebu tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo wa binadamu. Mtoto wa miaka 3 ana makosa gani makubwa aliyoyafanya mpaka anapata adhabu kama hii anayoipata? Mimi nashukuru Mungu nimepata nafasi ya kuzungumza naye. Mtoto anasema, kwa sababu unapomfanyia ubaya mtoto mdogo kama yule, unamwachia alama kwenye moyo wake. Mtoto anasema, nani amekufanyia? Anko. Kwa maana ya kwamba wakati anamfanyia huyu mtoto, Mungu alimpa akili na Mungu alimshushia hekima kubwa sana ya kujua nani ambaye anamfanyia tendo hilo la kudhuru. Niwaombe sana wazazi wenzetu, hebu tuwe na moyo wa kibinadamu, tuwe na moyo wa huruma. Tumekuwa tukisema tu mtoto wa mwenzako ni wa kwako, lakini isitoshe kusema tu, twendeni tukatende. Ameletwa huyu mtoto kwa sababu ya huruma ya mzazi wake, hakupenda aliyomtokea, ni Mwenyezi Mungu tu ndio amempa hayo maradhi. Sasa wewe kama huwezi kubeba Mzigo huu wa kutunza huyu mtoto, kwa nini usirudishe alikotoka ili wengine? Mimi niwaambie msimamo huu wa serikali ni kwamba vitendo hivi vya ukatili ndani ya wilaya ya Kilosa havina nafasi. Vilikuwa vimeshamiri hapo katikati, tunashukuru tulivikomesha, sasa vinataka kuanza tena upya. Tutapambana na yoyote ambaye anadhalilisha watoto, lakini anadhalilisha wakina mama. Sasa bahati mbaya sana wakina mama tunawapambania, wao wanajisahau kuwapambania na watoto wao. Inasikitisha sana kwa baadhi ya wakina mama ambao wamekosa mioyo na mapenzi na malezi bora ya watoto wao. Tutavikomesha vitendo hivi. Lakini la pili ni kwamba serikali tutasimamia matibabu ya huyu mtoto. Serikali itasimamia matibabu yote, na kama kumtoa hapa kumpeleka hospitali nyingine kubwa zaidi ama hospitali ya rufaa, basi tutafanya hivyo.